Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Mtazamaji, miongoni mwa watu ambao kwa hivi sasa naamini atakuwa anafanya kazi kwa ugumu kweli kweli ni pamoja na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports, Ahmed Ally. Kwa nini nasema hivyo? Hiyo ni kutokana na mwenendo mzito wa Simba Sports. Sasa ukiangalia Ahmed Ally, yeye kazi yake ni kuiunganisha Simba na mashabiki. Sasa unakuta muda mwingine inabidi Ahmed aje aisifie Simba, alafu ukiangalia uhalisia ni kwamba Simba inafanya vibaya. Sasa leo nina ripoti kutoka ndani ya Simba Sports. Ni ripoti ipi hiyo? E bana, habari yako ni vipi? Naamini uko shwari, sio? Sasa kabla sijaendelea zaidi, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado haujafanya hivyo. Lakini vile vile usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa niite Swaxide nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kama upo zako Marekani, Tanzania na popote pale ulipo, kama upo zako kule Kongo, basi mimi nikwambie bonjour. Comment ça va? Ça va bien, sio? Haya bana, nimewasalimia alafu nikawajibu hivyo hivyo. Sasa kutoka ndani ya Simba Sports, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally ameendelea kuwatia moyo wana Simba na kuhakikisha kwamba hawakati tamaa katika michuano au mchuano uliobakia hivi sasa wa NBC Tanzania Bara, na waendelee kuamini kwamba bado wanaweza kufanya vizuri katika mechi zote zilizosalia na wakachukua ubingwa wa NBC Premier League. Amewaambia kwamba kwa hivi sasa anakwenda kucheza na Ihefu pale Singida, ambao kwa hivi sasa wanadai wanajiita Singida Black Stars, lakini jina ambalo bado linatambulika na shirikisho la soka nchini Tanzania ni Ihefu Football Club. Sasa Ahmed Ally ameeleza kwamba mechi hiyo wanategemea watafanya vizuri na kuwapa moyo upya wa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kwa hivi sasa kuikatia tamaa klabu yao na kusema kwamba huenda isichukue ubingwa mara baada ya kuwa wametolewa kwenye kombe la shirikisho kwa maana kombe la TFF ambalo kwa hivi sasa jina lake rasmi ni CRDB Bank Federation Cup. Ahmed Ally anaamini bado Simba wana kikosi kizuri na bado wachezaji kama wataamua kujituma wanaweza wakafanya chochote kile ndani ya dakika 90. Na nikwambie tu kwamba Simba wamepitia maumivu makali katika michuano ya Champions League ambao walikuwa wanashiriki bana, baada ya kuwa wametolewa kwenye Ahly kwa kipigo kizito. Wamerudi Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho nako wakatolewa kwa kichapo kizito na Mashujaa. Wazee wa mapigo na mwendo pale Kigoma wakatoka 1-1 dakika 90, lakini bado Mashujaa wakaendeleza ushujaa wao na kuwatwanga Simba penati 6-5. Kwa hiyo hivi sasa kitu ambacho kinafuata ni kwa Ihefu. Kama Ihefu na wao wataifanyia unyama Simba, sijui hali itakuwaje kwa Ahmed Ally kuja kwa wana Simba na kuwaeleza kwamba jamani, bado timu yetu ni nzuri. Hii itakuwa ni shughuli kweli kweli. Ndio maana nimesema kwamba moja kati ya watu ambao kwa hivi sasa naamini watakuwa wanafanya kazi kwa ugumu sana ni pamoja na Ahmed Ally. Kumbuka kwamba mara nyingi yeye ndo amekuwa akiwahamasisha mashabiki kwa ajili ya kuingia uwanjani. Lakini kumbuka kwamba kama unahamasisha mashabiki huku timu yako haifanyi vizuri, hiyo inakuwa ni kazi ngumu kweli kweli. Yaani kumwaminisha mtu kwamba bana, hili ni chungwa, chukua chungwa ule, wakati akitizama yeye anaona mbona lina pilipili bwana, pilipili kali, wewe unaniambia lina sukari, hii imekaje? Kwa mwisho wa siku ni kwamba hiyo inakuwa ni shughuli kweli kweli kwa Ahmed Ally. Na kumbuka kwamba Simba wanacho kibarua kizito ambacho wanakwenda kuvaana nacho tarehe 20 mwezi Aprili mbele ya Young Africans. Yanga ambayo kwa hivi sasa inaonekana iko imara kweli kweli. Young Africans ambayo kwa hivi sasa inaonekana imejengeka na imeimarika kweli kweli. Wanakwenda wakiwa na historia ya mechi ya mwisho kupigwa bao 5-1. Kwa ni maumivu makali ambayo Simba wanahitaji kuyafuta kwa mashabiki wao ili waendelee kuiamini klabu yao, waendelee kuamini viongozi wao na endelee kuamini kwamba wao bado ni timu bora Afrika kama ambavyo imekuwa ikielezwa. Kinyume na hapo, shughuli itakuwa pevu. Mechi inayofuata tusubiri mbele ya Ihefu tuone itakuwaje, kama Simba watafanya vizuri ama bado Itabaki story. Niambie kwenye eneo la kutolea maoni, kiwango cha Simba nakionaje kwa hivi sasa, mtazamaji wa Umela Media, kina kuridhisha? Vipi, unaipa nafasi ya ubingwa kwenye ligi kuu mbele ya Young Africans na Azam ambao wanaonekana kukimbiza kweli kweli? Andika hapo, shusha ujumbe, niambie pia upo wapi bwana, mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asante na endelea kutufuatilia.